Karibu sana kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy K Suri baby, karibu sana kwenye show kama kawaida. Leo tumekuandalia mastori map kutoka ndani na nje Tanzania, bila kusahau kwenye social media, lakini bado pia tunaendelea kukukumbusha kucheza Tatu Mzuka. Unaweza ukawa milionea. Kumbuka kila baada ya masaa 24 watu wanashinda Tatu Mzuka, right?
Yes, of course, kila baada ya dakika 60 kuna washindi zaidi ya 2000 na unaweza ni miongoni mwa hao washindi kupitia Tatu Mzuka. Kama ni Vodacom unatuma pesa kupitia M-Pesa, kama ni Airtel au Tigo unachagua option ya kulipa bill, kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111 na kuchagua namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV, unatuma kiasi chako cha pesa kuanzia shilingi 500 na kuendelea kupitia Tatu Mzuka.
Yeah.
Cheza na ushinde. Karibu sana kwenye show. Yes, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. Mshindi wa Bongo Star Search Kayumba amethibitisha kujitoa kwenye usimamizi wa Said Fella,
Nafikiri wewe mpaka sasa hivi sio unakaa kwa baba yako.
na pia Walter Chilambo anazungumza jinsi gani ndoa ilivyombadilisha
Kuna vitu vimenifundisha kuwahi kurudi home.
Cheze
kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. Usipitwe na hizo leo kwenye KKM.
kutoka katika mitandao Gigy Money, Gigi Mahela. Bwana, hivi karibuni Gigy Money alijifungua mtoto wake wa kwanza kabisa ambaye ni mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Myra, right?
Yes, we gotta give a shout out kwa Gigy Money, we gotta give a shout out pia kwa baby daddy wake Mo J.
Yeah, moja.
Kupitia ENEWS ya EastAfricaTV, what's trending Bongo ni post ya Gigy Money ambayo inaonekana kama ameanza kufuta urafiki na baadhi ya mashosti zake ambao alikuwa karibu nao sana kwa muda mrefu wakati ana haso kuwa maarufu.
Kama hujampelekea zawadi wakati amejifungua babu, wewe sio rafiki yake tena. Dar.
Mjini hamna mashosti, mjini hamna matwini, mjini hamna mabeu, sijui baby, sijui QT.
Aha. Baby sijui. Aha. Mami, BFF.
Bana Gigy Money kwa sasa bana, she's a single mom, anajiita mwenyewe, of course yuko na baby daddy wake, lakini hataki ushirikiano kabisa na mashosti wake ambao yeye anawaita kama masnitch hivi, umeona bana?
Lakini anajiita single mom. Au anaogopa watamwibia moja.
No, no, no. Anachomind ni kwamba toka amejifungua anaweza kahesabu kwa mkono mmoja, umeshanielewa, namba ya marafiki wa kike ambao wameenda kumtembelea ambao ndo walikuwa mashosti zake.
Tofauti na wakati kabla hajawa mjamzito kwenye bata nini.
Hivyo anasema kwamba alikuwa anabeba watu mpaka ndani ya nyumba yake, alikuwa anaishi na watu, alikuwa anawasaidia kwenye maisha yao, lakini yeye baada ya kujifungua hamna hata mmoja ambaye hata kuonyesha kushow love kwamba bana nimekuja kukusalimia.
Jamani, too bad.
So hii message pia ni kwa Amber Lulu kama ambavyo inatajwa. Amber Lulu alikuwa ni miongoni mwa mashosti wa Gigy Money na walikuwa wanaishi pamoja kwa muda mrefu, walikuwa na washikaji.
Don't tell me.
So far inavyotajwa ni kwamba Amber Lulu labda hajapata muda wa kwenda kumuona Gigy Money, hajamtumia chochote Gigy Money.
Yeah, maybe.
So Gigy kapanic akaamua kuanza kufuta marafiki na kaanza na Amber Lulu
Lakini kwenye baby shower ya Gigy jamani, Amber Lulu alikuwepo, labda tu baada ya kujifungua.
baada ya kujifungua.
Anataka beseni, anataka nguo za mtoto, anataka nini, chezea.
Anyway, kama ni beef la Amber Lulu na Gigy Money, kusema kweli mimi sitaki kabisa kuliona hilo beef, so I hope watayamaliza anytime soon.
Umeona eh?
Yes, bana, be free to check we on Facebook kupitia facebook.com/atv.tv, we on Twitter kupitia @EastAfricaTV. Muda wote ENEWS inapokuwa hewani, wewe pia hakikisha unacheza Tatu Mzuka, au sio? It's your boy Sam Misago right here.
Yes. Shigal Suzuki Suri baby, na sasa hivi ni time ya story ya town bwana. Leo tuko na mshindi wa BSS mwaka 2015 hapa namzungumzia Kayumba ambayo tayari ameshafanya ngoma kadhaa, lakini design kama
Hazijawahi kufikia kuwa na kushika chati kama ambavyo rekodi zingine za Bongo Flava za baadhi ya wasanii kutoka BSS huwa zinafanya. But we gotta give a shout out kwa Kayumba, alivyotoka tu alijitahidi kuwa chini ya management nzuri ambao waliweza kumjengea nyumba kupitia mkwanja wake, waliweza kumpeleka South Africa akafanya rekodi moja, kaja na video yake mpya hapa.
Yeah. Yeah, video.
Well, ameenda na hii management ambayo imekuwa ikisimamia kwa muda mrefu mpaka kuona kwamba bana inabidi tusitishe mkataba niendelee kujisimamia mimi mwenyewe kama msanii binafsi.
Oh yeah.
So basically Kayumba ameacha kusimamiwa au amesitisha mkataba wake na Said Fella na kwa sasa atakuwa na role ye mwenyewe kama solo artist.
So artist.
Kayumba leo kwenye ENEWS anazungumza.
Kwa kweli nimetoka pale Mkubwa na Wanawe, sasa hivi nipo mwenyewe. Nafikiri ungekuwa vizuri sana ungeniuliza kuhusu project zangu mpya ambazo nimeachia. Mkubwa naye nishatoka kule. Nafikiri tuyaache masuala Mkubwa na Wanawe. Yeah.
Unasema?
Nafikiri tuyaache masuala Mkubwa na Wanawe kwanza.
Wakati tunaanza kufanya interview hapo umeniumbisha umbisha kidogo mzee baba. Unataka kuniambia umeachana na Fella?
Nimetoka kule kwa Mkubwa.
Kitu gani kimekufanya utoke pale?
Unajua kuna wakati sababu huwezi tu kukaa kwa baba yako tu. Ule ni kama mzazi wangu, unajua.
Kwa hiyo inafika hatua ndio kwa hujielewe. Sasa hivi inafika hatua ndio kwa useme mimi sasa hivi nataka nitengeneze cha kwangu. Nafikiri wewe mpaka sasa hivi sio unakaa kwa baba yako. Mpaka sasa hivi unafikia hivyo. Sasa hivi una maisha yako. Kwa hiyo maisha yanapo hivyo, pale ni sehemu ya kukuza vipaji kwa umri ambao nimefikia mimi na nafasi nimefikia mimi, naweza nikasimama mwenyewe na watu wakanielewa nafanya nini. Yeah, ndio maana nimetoka.
Wengine wanatafsiri kwamba nafasi uliokuwa nayo sio nafasi ya kuacha mkono wa Fela kuendelea kukubeba. Ni kwamba watu walikuwa wanategemea labda Fela kuna sehemu alikuwa anakupeleka, lakini imekuwa mapema sana kuachana naye.
Sio kwamba nimetoka kule kwamba ndo nimembwaga Fela nimemtupa huko, hapana. Fela mkubwa Fela nitabaki kama mzazi wangu, na ushauri pia upo. Na pia hata kama ningetaka kuachia nyimbo lazima nimshirikishe, bana naachia nyimbo hii. Okay, hapa fanya hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Ushauri upo.
Kwa nini vijana wanajiepusha sana na Fela? Kwa nini? Na wewe umekuwa mmoja wao.
Sidhani kama kuna vijana wanajiepusha na Fela, ila tu wanatafuta nafasi nyingine zaidi.
Kwamba Fela makali yake yameisha ya kusimamia wasanii na amejikita kwenye masuala ya kisiasa zaidi, au?
No comment. Usinifanye nigombane na mtu bwana kaka.
Mimi tena kakufanya
Ya wewe. Unakuja pabaya sasa. Hapana, yule ni mzee wetu, kama unaona Slay kachomoka anafanya kazi zake mwenyewe, akasoma anafanya kazi zake. Kwa maana yeye percent yake bado ipo kama mzazi. Ya.
Unatoa kopa unaweka shoka lenye ukali, eti umechoshwa na mie. Hivi ni kweli utakata nitazama na kuniona kabisa? Mwenzako ni mimi, si penzi la jana lenye amani na furaha. Oh baby tuongee.
Yes, bana, leo kwenye ENEWS ya EastAfricaTV tuko na mshindi mwingine wa BSS 2012, right?
Yes, Walter Chilambo ambapo hivi karibuni alifunga ndoa nzuri kabisa na ameokoka, anampenda Yesu. Yes.
Well, basically kila Mkristo anampenda Yesu. Yeye ameokoka tu.
I know, ukiokoka unampenda zaidi maybe, I don't know.
Walter Chilambo hajawahi kutisha. Mwaka jana kama unakumbuka 2007 kuelekea 2018 ndio ulikuwa ni mwaka wa mabadiliko sana kwenye maisha ya Walter Chilambo.
Yeah, rasmi.
Alitangaza rasmi kwamba anaacha kufanya Bongo Flava na ataanza kufanya muziki wa Injili.
Yeah, watu wengi walishtuka actually wakasema nani ambaye alikuwa anamconvince Walter atoke kwenye mziki wa kidunia aende kwenye mziki wa gospel. Kumbe bana.
Baadaye tukaja tukagundua kwamba of course ni mpenzi wake ambaye kwa sasa pia ni mke wake, na wiki iliyopita alithibitisha kwamba sio mama kijacho na sio kitu ambacho kilifanya wafunge ndoa, ila wanaona tu muda umefika.
Yeah, man.
Kupitia ENEWS ya EastAfricaTV bana, Walter anasema sasa hivi amebadilisha ratiba zake za kurudi nyumbani, ameleta studio nyumbani ili arekodie pale pale home.
Aha, narudi nyumbani mapema. Oh my God.
Ameomba madanga wamwache kwanza kwa sababu
Wale ambao mnafuataga watu DM, unajua bana kuna watu ambao ni wataalamu wa hizo mambo.
wana swing in the DM. Anaishi sasa hivi na mke wake na of course anasema ratiba zake na maisha yake yamebadilika sana. Kwenye ENEWS Walter Chilambo.
Kuna vitu vimenifundisha kuwahi kurudi home, unajua ya, pia kwamba kuna mtu mwingine ameongezeka, jukumu lingine limeongezeka. Kama nilikuwa nakula 2000 itaongezeka itakuwa 3000, 4000. So ambacho nimejifunza pia ni kuzidisha spidi ya kutafuta. Yeah.
ukisema kuwahi kurudi home, we mtumishi, unataka kutuambia kwamba ulikuwa unachelewa kurudi nyumbani kabla mama hajaja nyumbani?
Of course, mimi makazi yangu wewe unaelewa mambo ya mastudio mzee. Naweza nikarudi hata saa 10 usiku, nimekaa studio tu tunarekodi, naona sawa, niko peke yangu, si nikirudi niko mwenyewe home. Ya, lakini sasa hizi sasa ukijua kuna mke ndani, huwezi kufanya tena hivyo. Utaenda mapema umalize kazi zako saa 2 uko nyumbani. Saa 1 saa ngapi unakaa na familia. Ya, unakaa na mwenzio mnajadili vitu vingine vinavyoendelea. Lakini siwezi kukaa tena mpaka saa 10 usiku. Otherwise itokee labda tamasha la usiku, lakini nitakwenda naye. Yeah.
Sasa ule msemo wa watu wanaosema kwamba ukiingia kwenye ndoa pengine ndoto zako zikapotea au muziki wako na kari yako ya kimuziki ikapotea, na palikuwa kuna mifano ya baadhi ya wasanii, bwana kaoa, hayo tutegemee baada ya miaka miwili tu atapotea. Na wewe umetuonesha mapema tu kwamba sasa unaanza kofia hata kurudi pia unabidi urudi mapema, uache shughuli zako za kimuziki. Uhisi labda utapoteza karia yako ya muziki, unapunguza sasa muda wako kukaa studio, unaurudisha kwenye familia. Uhisi labda kama ndo unaikandamizia karia yako.
Hapana, hapana, hapana kabisa, kwa sababu nilikuwa natamani mwanamke atakaye support kazi zangu. So nimempata mtu ambaye anapenda kwanza ninachokifanya na anasupport kazi zangu, tena anapenda sana kwa sababu nyimbo zangu nyingi nikimsendia kama imefika nusu anaweza akaniongezea hata mashairi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasupport sana kazi zangu. Na kuhusu swala la studio, nimeona nitafute vifaa vyangu viko nyumbani. Kwa hiyo nikiwa hata wimbo wangu mpya ambao nimeuachia nimefanya kwa mikono yangu. Nimefanya mimi mwenyewe video wameshoot watu wengine, lakini wimbo mzima nimerekodi mimi kila kitu nyumbani. Kwa hiyo nimeona ili nisihangaike kurudi usiku, bora vifaa vingine vya studio nivinunue vikae nyumbani ili nisigombane na mwenzangu. Kwamba nitakapopata mudi zangu night nitaamka nitafanya kitu, lakini nikiwa nyumbani. Labda marafiki tu wa kawaida, lakini siwezi kusema wasichana waniache kwa sababu kuna marafiki wengine ni wa kike. Ya, siwezi kuwabagua watu, lakini ambaye sitapenda tukae tuna mazungumzo mengine hapana, lakini as a friend tunakaa. Mimi na marafiki wengi wa kike, mimi ni mwanamuziki, siwezi kuwabagua watu. Na watu wengine mwenyewe anaelewa, na marafiki wa kike na wa kiume. Ya, na amewakuta kwenye maisha yao. Ya, so siwezi kuikimbia.
Niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, El Shaddai. Oh yeah, Adonai.
Yes, of course, ENEWS ya EastAfricaTV, of course, muda kama huu na kufahamisha kuhusiana na East Africa Radio wapo Singida muda huu. Of course, ni timu ya East Africa Radio na tunarushia matangazo yetu kutoka Singida, representing of course namba ya dunia nzima ya Singida 101.4.
Nukta nne, yes, Singidani.
Right? Yes, 101.4 mgongoni, hiyo ni Singida kupitia East Africa Radio. Unasikiliza vipindi vyote kutoka Singida, live and direct kutoka Singida kupitia East Africa Radio. Fanya hivyo wiki hii nzima, tutakuwa pande hizo. So kama una mshikaji wako mwambie yo, tune in, nitakupa shout out na issue zingine kaa hizo, au sio? Lakini pia kutoka kuna topics tofauti juu ya opportunities za kazi, au sio?
Yeah, man.
Maisha, burudani, michezo, habari zote ambazo unahitaji kuzifahamu juu ya kazi zako, maisha na issue zingine kama hizo, biashara zote zitakuwa zinazungumziwa kutoka Singida. So kama ulikuwa na mpango pia wa kwenda kuinvest Singida, huu ni muda wako wa kusikiliza ili kujua ni kitu gani ambacho unaweza ukaenda ukafanya ili kutengeneza mkwanja zaidi kupitia biashara yako. Pande gani hizo?
Singida 101.4.
Fanya hivyo right now, sikiliza East Africa Radio. Hii ni ENEWS of course kupitia EastAfricaTV. Time ya cheche, right?
Yes, ni time ya cheche.
Leo kwenye cheche katika ENEWS ya EastAfricaTV tunaiangalia kauli ya waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo Harrison Mwakyembe alichokizungumza. Actually Dr. Harrison Mwakyembe alichozungumza kuhusiana na yeye kuanza kupitia baadhi ya mikataba ambayo ilitiwa wino na Kanumba na pia Mzee Majuto, na kama kwa namna moja ama nyingine mikataba hii ilikuwa ina makosa au kuna ulaghai fulani ulifanyika, basi mikataba hiyo ifanyiwe review na labda irudiwe.
Mzee Majuto. Si upya.
Basically tunaingia mtaani na kuiangalia hii kauli kwa mtazamo wa mashabiki.
Yeah, wao wameonaje
Wao wanaelewa nini pale ambapo msanii wao anaingia mkataba na kampuni fulani?
na kampuni fulani?
Wao wanaelewa nini kuhusiana na hizi faida ambazo wasanii wao wanazipata kutokana na hiyo mikataba? Tumeingia mtaani na raia wamefunguka.
Ni sawa anavyofanya hivyo, kwa maana wasanii unakuta wanaingia mikataba ambayo mwisho wa siku unakuja inakuta mwisho wa siku unakuta haiwalipi wanapopata matatizo.
Maandishi wanavyoandikishana kuna kudhulumiana. Usimwone msanii anaiti kwenye cover ama anaiti kwenye TV, kumbe anadhulumiwa. Ni haki serikali kuingilia mikataba ya wasanii, kwa sababu serikali ndio utetezi wetu, kwa sababu sisi hata si wasanii na wapi tutakimbilia? Tunakimbilia serikalini.
Na wasanii nao wajaribu kujifuatilia katika hili swala, wajaribu kuangalia mikataba yao inavyosema, inavyoenda, ili wasipate shida wanapoumwa.
Kipindi walipokuwepo wameingia ile mikataba hawakuwepo karibu na jamii, lakini mi nikawa namsapoti Profesa Mwakyembe kwa swala analolifanya, mi nimeliona ni sawa na itawasaidia wasanii sana kuwasaidia kupata haki zao.
Ana haki ya kuingilia mikataba ya wasanii sana sana sana.
Yes, bana, asante sana kwa ambao of course unacheza Tatu Mzuka muda huu wakati ENEWS ipo hewani kupitia Vodacom, unalipa kupitia M-Pesa. Kama ni Airtel au Tigo unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni
555111.
Hakikisha unakumbuka hiyo namba. Baada ya hapo unaweka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV. Baada ya hapo unaweka kiasi cha pesa, unacheza mara nyingi uwezavyo. It's all about Tatu Mzuka. Let's ball with Tatu Mzuka. Hii ni ENEWS ya EastAfricaTV, zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 zinafuata muda huu kwenye screen yako. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy K Suri baby bwana, kama unavyoona na muonekano wangu I'm looking so good, nimependezeshwa na Maznat Saloon ambayo inapatikana pande za Mikocheni kwa Osama. Wana huduma nyingi sana kwa ajili yako, massage, manicure, pedicure, ukitaka mambo ya makeup, makeup za maharusi, simple makeup, zote zinapatikana pale kwa bei rahisi kabisa. So hakikisha weekend ikifika, siku una function yako, unaenda pande za Mikocheni kwa Osama kwenye saluni ya Maznat Saloon.
Yes, kama vipi dondoka pale Maznat Saloon au sio, upodolewe na ung'ae zaidi. Maznat Saloon, saluni bora zaidi. Wai sasa.
Nafasi ni chache.
Hii ni ENEWS ya EastAfricaTV yo. Bana, by the way, tuko tunazungumza leo kuhusiana na Cheche na tumezungumzia kuhusiana na mikataba ya wasanii na kuhusiana na Dr.
Yeah, sure.
Harrison Mwakyembe, huyu ni waziri wa habari, tamaduni, sanaa na michezo, kujaribu kufanya chochote ili kureview mikataba yao, kuona kama kuna ulaghai wote ambao ulitokea katika kusainiwa kwa hii mikataba. Basically anachotaka kukifanya waziri ni kizuri, ata create awareness ya kwamba yo, amkeni amkeni amkeni, yani to pay attention wakati mna sign hii mikataba, lakini mwisho siku ni katikati ya msanii na anayetoa hiyo huduma na mwanasheria wa msanii na mwanasheria wa anayetoa hiyo huduma.
Yeah, wasanii, yeah. Kampuni yenyewe.
Kama ni msanii wa filamu, umepeleka filamu yako kwenye kampuni ambayo inasambaza filamu, ukamwambia bane na kuuzia hii original copy, umeshaelewa, na wewe ndio utakuwa una haki zote za hii original copy.
Yeah. Yeah.
Basi hakikisha kwamba unaiuza hiyo original copy kwa thamani ambayo unaamini kwamba hii itaendelea kukuendeleza wewe kimaisha. Huwezi ukauza original copy ya filamu yako kwa milioni 20, yeye akauza hiyo copy, hiyo filamu ndani ya mwaka mmoja akatengeneza milioni 20, mwaka wa pili akatengeneza milioni 40.
Kimaisha, yeah. Yeah, man.
Umeshaelewa? Wewe uliuza copy yako kwa milioni 20. That's wrong. So jua thamani ya kazi yako. Ukishajua thamani ya kazi yako utaweza kujua ni aina gani ya mkataba una sign, baadaye mkataba huo usije ku review baadaye kuja kujutia. Umeshaelewa? So wasanii, pitieni mikataba yenu, lakini kabla hata ya kuanza kupitia mikataba, ukishajua thamani ya kazi yako utajua jinsi gani ya wewe kwenda kusaini huo mkataba na kujua jinsi gani kazi yako itakubalika hata baada ya wewe kusaini huo mkataba.
Yeah.
Baada ya kifo chako bado utazidi kuwa unauza.
Kwa ajili ya familia yako tutakuwa tunaendelea kupata mapato.
Tunamzungumzia Tupac, tunamzungumzia Albert Mangwair. Albert Mangwair tunasikiliza CNN sasa hivi YouTube, bila tujui na anaingiza pesa na anachukua pesa za YouTube za Mangwair, si ndio?
Yeah, man.
So hakikisheni wakati mna sign hii mikataba mnaipitia vizuri ili baadaye izidi kuwafaidisha kwenye maisha. And by the way, shout out kwa Waziri wa Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kwa harakati ambazo anazifanya, right?
Yeah, man. Oh yes, hapa anasema anaitwa Mary, anatokea Buza, anawapa hai wote wanaomfahamu, anawaambia hello five. Alright, hapa anaitwa Junior Lamek, anasema hello five Coco Suri baby. Anasema mama yake pia kipenzi Judith Ibrahim na ndugu zao wote na wanautakaso. Hello five, kamalizia kwa kusema hivyo. Alright, so mwingine anasema hi Suzy, mimi namwambia hi. Anasema hello five yake iende kwa mdogo wake kipenzi Martha na wote wanaoangalia EastAfricaTV. Hello.